Okay, karibu karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii hapa. Kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Na swali zuri sana kutoka kwa dada, kama ambavyo umeona title ama namna ambavyo nimeweka maelekezo ya changamoto hii ya huyu dada anayeipitia. Anasema, habari ya asubuhi dokta. Nikamwambia nzuri. Akasema samahani, naomba ushauri na tiba. Akasema mume wangu ana tatizo la nguvu za kiume, hachukui dakika mbili anakuwa ameshamaliza tendo na hawezi kurudia tena. Help me doctor. Okay, ni swali fupi sana lakini short and clear kwamba mume wake ana tatizo la nguvu za kiume, hachukui dakika mbili na anakuwa ameshamaliza tendo na hawezi kurudia tena. Of course hii ni changamoto ambayo inasumbua kwa sasa hivi kwa kiwango kikubwa sana sana zaidi sana. Katika wanandoa 10 ambao naweza nikaongea nao mke na mume, almost wanandoa 6 wanapitia changamoto hii. Kwa ni issue ambayo iko juu sana, ni issue ambayo iko yani ni issue ambayo inazidi kukua kila siku, inazidi kuongezeka kila siku. Lakini katika sayansi ya mapenzi tunapenda kuingia in deep zaidi, tunapenda kuingia kiundani zaidi. Yaani hatuishii tu kuanza kumlaumu mwanamke, hatuishii tu kuanza kumlaumu mwanamume. Of course, kwa nini mwanaume usimamishe? Kwa nini unashindwa kurudia raundi ya pili? No, tunakwenda deep kuweza kuangalia source ya tatizo. Tunaweza tukatupa lawama kwa mwanaume, lakini kumbe source ni mwanamke. Hapa wanawake wengi huwa hawanielewi. Lakini mwanaume kuweza kwenda raundi zaidi ya moja, hiyo ni saikolojia. Japo ikizidi zaidi ya miezi mitatu, hapo ndio tunasema hili ni tatizo la nguvu za kiume. Lakini pia wanawake wengi ambao wananiface na kuniambia hizi changamoto huwa nauliza swali hili: umechukua jitihada gani? Umeonyesha jitihada gani kuweza kuhakikisha unamsupport ama unamsaidia mwenzio? Habari mbaya ni hii hapa, wanawake wengi hawajui chochote zaidi ya kulaumu. Yaani ukijiona we ni mke wala uwe mchepuko, mchepuko kaeni kimya huko pembeni. Lakini ukijiona we ni mke, from first day mume wako amepatwa na hii changamoto, maanake hujapata shule, hujapata darasa la kuweza kumsaidia huyu mwanamume. Sasa nataka niweze kutafuta message ya dada mmoja hapa. Napenda niweze kuongea na shuhuda. Hizi ni shuhuda maalum ambazo zipo kwenye simu yangu hapa. Nataka niweze nikakusomee we mwanamke ambaye unaona kabisa kwamba hichi kitu hakiwezekani, lakini kinawezekana. Sasa nini kilichotokea? Dada huyu amekuwa akinifuatilia kupitia status za WhatsApp kwa muda mrefu sana. Baada ya kuwa amenifuatilia, akaanza kuchukua masomo yangu na tekniki zangu. Mume wake alikuwa na changamoto sana ya kuwahi kumaliza, na aliwahi kunifesa akaniambia, lakini akaanza kufuata tips ninazoelekeza. Akaanza kuja YouTube hapa anasikiliza A to Z, what nini cha kufanya, namna gani ya kumsaidia mume. Akachukua yale mafunzo kutoka hapa YouTube, hapa YouTube, akaenda kuapply kwa mume wake. Akaja na mrejesho huu hapa. Akanambia, habari ya kazi dokta, kwa kuwa unafuatiliwa na wanandoa wengi, nifikishe ujumbe kwa wanawake wenzangu kwamba kwa waume zao wawe na kauli za kimahaba kama makahaba. Yaani anasema kwa wanawake wenzangu kwamba wawe kwa wanawake wenzangu kwamba kwa waume zao wawe na kauli za kimahaba kama za makahaba. Nina ushuhuda zinaongeza hamu na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Tuendelee. Anasema mimi mume wangu alikuwa hana uwezo wa kurudia tendo la ndoa, akienda raundi moja kwa siku basi mpaka kesho. Nikatafakari kupitia mafundisho yako Yanayohusu maandalizi ya tendo kisaikolojia hapa YouTube, nikagundua jambo, nikajifananisha na kahaba, akaweka in bracket malaya. Akasema samahani kwa maneno magumu, ni katika kujenga na kujiuliza wao wanawezaje na mimi nishindwe? Twende pole pole pole. Anasema nikaanza kumtumia meseji za kimahaba kabla sijarudi nyumbani. Nikiwa kazini, mfano habari ya kazi, mume wangu mzuri, nimekumisi sana leo, nimemisi kutombana na wewe kipenzi changu, vile unavyonifiti vizuri, yaani napata raha ya ajabu. Nakuja mpenzi, nataka nikupe yote, unikune nikunike, nataka nikojoe na ukojoe tukojozane. Akaweka herufi kubwa akasema ushuhuda. Ushuhuda. Anasema ajabu ajabu, kwa muda wa zaidi ya sekunde, kumbe mume wangu ana nguvu. Shida ni maandalizi ya kisaikolojia. Mpaka leo ndio mfumo wetu, tunawasiliana kimahaba, kila mmoja ana hamu na mwenzie, hatugombani, tunafurahia ndoa kama ni mpya vile, kumbe ina miaka 14 nao. Anasema unaweza kuutumia ujumbe huu kama shuhuda kwa wateja wako wanaokuja kupata ushauri kwako. Kazi njema. Okay, nikamjibu hapa nikamwambia very powerful, nikaweka hizi unaziona hizo hizi alama za mkono umejaa hivi, so unaweza ukaziona hapo vizuri. Yes, nikamwambia very powerful, nikamwambia ongezea ubunifu zaidi, mara moja moja mtoke out, muende mbali zaidi nyumbani, chukueni loji nzuri kama enzi za uchumba. Alafu nikaweka alama ya vimoto moto pale, yani kuonyesha kwamba penzi ni shatashata. Anasema, nikamwambia Mungu awabariki, peaneni utamu mpaka shetani aogope. Akanijibu hapa chini akanambia amen. Sijui tunaona vizuri, sijui tunaona vizuri. So nimetaka nisome hii shuhuda. Kuna mwanamke nataka ajifunze, kuna mwanaume hapa nataka ajifunze kitu. Natumaini kuna kitu umejifunza. Kama we ni mdada, huwezi kumsaidia mume wako, hujui tips namna gani ya kuweza kushughulika naye, njoo nikusaidie, njoo nikupe shule, njoo nikupe darasa. Hivi vitu vinawezekana kabisa, ukabadilisha maisha yako ya kindoa, ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa likarudi kuwa tamu kama ilivyokuwa mwanzo wa ndoa yako, kama ilivyokuwa wakati wa uchumba. Lakini kama changamoto hii imezidi zaidi ya miezi 3, hiyo ni shida ya nguvu za kiume. Kuna matibabu ya dawa pia, tutakusaidia matibabu ya kisaikolojia, lakini yapo matibabu ya dawa. Dr. KUBOJA na dawa maalum ambayo inaitwa Mkombozi wa Ndoa. Nitafute pia niweze kukusaidia matibabu ya kimwili. Kwa ushauri zaidi, maelekezo zaidi, nipigie kwenye namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Dr. KUBOJA, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Bye bye.